Kwa hiyo ni makubaliano baina ya nchi na nchi. Sasa ndio maana kwenye appendix 1 imeeleza miradi ya phase 1 na phase 2. Na makubaliano yanasema nini? Tutashirikiana kwenye miradi hii as to appendix 1. Lakini ukisoma article 5.2, article 5.3 inaelezea kwamba je, tutashirikiana moja kwa moja? Hapana. Ili tushirikiane, yule mbia aliyetajwa pale kwamba kwa upande wa Dubai atakuwa DP World, atawasilisha proposal article 5.2, atawasilisha proposal kwamba mimi kwenye gati 1 to gati 5 nataka nifanye hiki. Wataalamu watakaa, watapitia, watachambua, wataona kile kinachotakiwa kufanyika, gharama zake, muda wake. Hayo yatazaa mikataba ya utekelezaji. Kwa hiyo iko mikataba miwili bado haijaingiwa, na sio miwili kwa maana ya namba, miwili kwa maana ya hatua mbili. Ziko hatua mbili. Hatua ya kwanza ni IGA, Intergovernmental Agreement. Hatua ya pili ni Host Government Agreement, kwamba DP World akifika hapa lazima serikali yetu pia impe mkataba mwingine ya kuwa serikali hodhi, HGA, Host Government Agreement. Na mkataba awamu ya tatu, sio watatu, awamu ya tatu ni sasa DP World ataingia na bandari yetu, mamlaka ya bandari, kwamba sasa sisi kwenye kipande hiki tutapangisha, kwenye kipande hiki tutaoperate, kwenye kipande hiki tutaleta mitambo, kwenye kipande hiki tutaleta mifumo. Ni mikataba mbalimbali, itakuwa mingi kwa kila jambo linalofanyika. Kwa kama mfumo ikitokea, kwa mfano mfumo wao wanauza, maana yake kutakuwa na mfumo, kutakuwa na mkataba wa kununua mfumo. Ikitokea wanaleta mfumo, alafu wataalamu wetu wa bandari na wataalamu wetu wa serikali wakaamua, mfumo huu kwa unavyotufaa na gharama yake ni hii, kutakuwa na mkataba wa sales kwamba sisi serikali itanunua mfumo, utakuwa mali yetu, kwa wao kuona. Leo unasema leta mtambo. Je, inaweza kuwa mkataba wa kukodisha mitambo tu, ikakodishwa ikaendesha. Kwa hiyo iko mikataba mingi itoelekea. Na ndio maana tunasema kelele nyingi zilizopigwa na wananchi zipo zenye afya, zile zinazosema ajira yetu, ardhi yetu, muda, kampuni za ndani zinaweza kufanya biashara. Hiyo ndio yataenda kuwekwa kwenye mikataba ile ambayo bado haijaingiwa. Lakini zipo kelele nyingine ambazo kwa mtu yote anayefahamu siasa ya nchi yetu au siasa ya kimataifa ama siasa ya uchumi ama vita ya uchumi, unasema hizi kelele hizi ni za mtu ambaye amekanyagwa pabaya. Kwa wako ambao wanatumika na wale ambao hawataki serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan iachieve kupata maendeleo ya kiuchumi ndani ya taifa letu. Lakini wako ambao vile vile hawataki nchi yetu kama Tanzania, kwa sababu zao wanazojua wao, iweze kuprosper kiuchumi. Lakini wako ambao wananufaika na utepetevu ama ile laxity iliyoko bandarini. Wako watu wanafaidika pale na kuuza vipuri vya mitambo ambayo haijaharibika. Wako watu wanafaidika kwa meli kusubiri kutia nanga kwa siku 5 na kuendelea, na siku moja alipewa dola 25,000 mpaka dola 35,000 jana Mheshimiwa Shabibi alisema. Kwa wako wanaonufaika na ile hali ya utepetevu. Lakini lingine, hata wako watu wa mifumo ya mapato ya kodi. Kama mifumo haisomani baina ya mifumo ya mizigo bandarini na mifumo ya mapato ya TRA, maana yake ni nini? Inawezekana kuna watumishi wachache wasio waaminifu ambao wanafurahia kuwa na mifumo ambayo haisomani ili nao wanufaike. Kesho kukiwa na mifumo iliyoboreka, maana yake yeye atakosa kila alichokuwa anakipata. Kwa wako nao wanapiga kile kwa aina hiyo. Lakini tumesema sisi, na mimi kamati yangu ilihusika katika kupitia makubaliano haya na ilitoa taarifa hapa bungeni, na katika mapendekezo yetu tulisema kwamba serikali mambo mawili: moja, iendelee kutoa elimu, lakini la pili iendelee kuwasikiliza wananchi na yale wanayoyasema yenye mashiko yazingatie wanapoenda kunegotiate kwenye mikataba ile ya utekelezaji. Jambo ambalo nimeona linafanyika. Mheshimiwa Waziri mwenyewe, viongozi mbalimbali na watendaji wa serikali nimewaona, mpaka Mheshimiwa Waziri Mkuu akitoa elimu maeneo tofauti tofauti. Lakini hawa wachache ambao hawaitakii mema nchi yetu, na sisi lazima tupambane. Sababu sisi ni viongozi wa kisiasa, hatuwezi kukubali jambo jema ambalo linaenda kuleta tija kwa wananchi, wakiwemo hawa wasiokuwa na visemeo. Na sisi tunawakilisha hapa bungeni, lazima tuseme kwa niaba yao kwamba tunaamini kabisa uwekezaji huu ukienda kufanyika bandarini utaenda kuboresha uwezo wa bandari kuhudumia mizigo. Leo kwa mwaka wa fedha unaoishia Juni 2023, bandari itafika mizigo ya tani 20,000. Tumejenga reli ya SGR inafika Mwanza na wakandarasi, itafika Kigoma, kuna tawi la kwenda mpaka Burundi. Reli ile itakuwa na uwezo wa kusafirisha tani milioni 25 kwa mwaka. Sasa una bandari inaingiza tani milioni 20. Katika hizo ziko za Dar es Salaam pale pale utaziondoa. Ziko labda za Lindi hazitumii reli. Hizo zinazobaki zitumie reli na maroli bado yapo hapo hapo. Je, hii bandari inaweza kuhudumia tani milioni 20 itatoshea kupelekea mzigo kwenye reli yetu SGR? Reli hii tumekopa, tutarudisha huo mkopo? Kwa serikali inapofanya maamuzi inazingatia mambo yote na umakini ni mkubwa sana. Mpaka inafika hapa wako wataalamu wengi, na ndio maana niliwaambia wanasheria wenzangu kwamba hata mkataba unavyoandikwa hauandikwi kwa kutumia wanasheria peke yake. Leo wewe ukiwa na mpangaji wako au mwenye nyumba wako, maana toa mifano miwili, maana utakuwa kwenye kundi moja wapo, akakucheleweshea kodi miezi miwili, ukimfuata mwanasheria ukamwambia nifanye nini, anakuambia twende mahakamani.
Sababu saa nyingine wanasheria wanatengeneza migogoro kwa sababu ndio kazi yao inaweka mjini. Kwa mpaka uandike makubaliano kama yale, wachumi wamehusika, watu wenye kuangalia maslahi ya usalama wa taifa letu wamehusika, watu wanaoangalia masuala ya meli na bandari wamehusika, watu wenye historia, institutional memory ya bandari.